Naitwa Johaness John, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna mambo 10 ya kufanya ili uvute na uongeze wateja kwenye biashara yako. Inawezekana umekuwa na changamoto kwenye biashara yako kwamba wateja wako hawaongezeki. Unapambana usiku na mchana ili uongeze mauzo yako, lakini bado unazidi kuvuta mkia, wateja wanakukimbia, kila kitu hakieleweki kwenye biashara yako. Sasa leo nataka uzingatie haya mambo 10. Hakika hutosumbuka tena na wateja, hutosumbuka tena na kufanya mauzo, hutosumbuka tena na kukosa wateja kwenye biashara yako. Kumbuka, biashara ni wateja, lakini biashara ni mauzo. Zingatia haya, utafanya vizuri na utapata ile fedha unayohitaji kwenye biashara yako. Kitu cha kwanza kabisa ambacho nakushauri kifanye ni punguza bei ya bidhaa yako. Kumbuka, upunguzaji wa bei sio mpaka utoe hela nyingi, ila una uwezo wa kupunguza tu shilingi 1 kwenye bidhaa hadi ilete matokeo makubwa. Kitu kama kinauzwa shilingi 1000, una uwezo wa kuuza shilingi 99, I mean 990, lakini 950, make a big impact na watu wakukimbilia. Lakini cha pili cha kufanya ni kuwa na lugha nzuri. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye analopoka, anaongea vibaya na wateja, hawasikilizi wateja na anawajibu vibaya. Sasa acha hiyo tabia, nakupa uhakika utauza sana na utaongeza wateja kwa kasi. Lakini cha tatu cha kufanya ni kutoa huduma au bidhaa za bure. Muda mwingine sio kila kitu lazima uuze. Kuna vitu, pipi, kalamu, maji, sabuni. Una uwezo wa kumwongezea mteja kitu cha bure pale anaponunua kwako. Hii itavuta fikra kwa mteja wako kwamba oh my God, huyu mteja bana, huyu muuzaji ni mzuri, ukinunua hiki anakuongeza, hata kama ni kitu kidogo, kita make big impact kwenye mauzo yako. Lakini kitu cha nne cha kufanya ni kuendesha mashindano. Inawezekana unauza bidhaa, basi tengeneza uwezekano wa kuandaa shindano fulani, na ndani ya shindano hilo anza kuuza bidhaa zako au tangaza bidhaa zako, toa zawadi kama bidhaa zako. Basi hii itasaidia uwezekano wa bidhaa zako kufahamika, lakini na kuongeza wateja kwenye biashara yako. Lakini njia ya tano ni kutengeneza matangazo. Inawezekana wewe umeficha biashara yako, hutaki ifahamike, hutaki kuwatangazia watu, hutaki kuiweka public. Tengeneza matangazo. Matangazo yanaweza yawe kwa njia ya mitandao, matangazo yanaweza kwa njia ya posta, matangazo yanaweza kwa njia ya business card, matangazo yanaweza kuwa kwa njia ya kuanzisha mafunzo au elimu ya bure, na hapo utatangaza bidhaa yako na biashara yako itafahamika kirahisi. Lakini njia ya tano ya kuzingatia ni kutengeneza njia ya sita ni kutoa misaada. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye hajishughulishi kwenye shughuli za kijamii. Sasa anza kutoa misaada. Ona kuna watoto yatima, ona kuna wajane, ona kuna watu wa rika fulani, ona kuna vijana wanaotaka kuhitaji kwenda shule. Una uwezo wa kuandaa msaada fulani, na ndani ya huo msaada ukiwa unatoa unakuwa unatangaza biashara yako. Lakini njia ya saba ni kutatua changamoto za wateja wako kwenye biashara. Duka ukiwa unahitaji uuze zaidi, biashara yako ifahamike, kuwa mtu ambaye uko chini ya miguu ya wateja wako. Watatulie changamoto wanapokuta kwamba aidha bidhaa wamepata mbovu, wabadilishe. Inapotokea changamoto zikatokea kwenye biashara yako, zitatue. Usiwe ni mtu wa kukimbilia kutoa lawama kwa watu wengine au kuwakwepa wateja wako au kuwajibu vibaya wateja wako. Hii itakuwa ni mbaya na itaharibu biashara yako. Lakini njia ya nane ni kushirikiana na wafanyabiashara wengine, makampuni mengine. Unapokuwa unahitaji kufanikiwa zaidi, tengeneza ile partnership na watu ambao wameshajitangaza zaidi kwenye biashara. Uza bidhaa zao. Ukifanya hivyo, ina maana watatumia hiyo njia kukutangaza kama wakala wao, na utaweza kufanikiwa na kuikuza biashara yako. Lakini njia ya tisa ni kuanzisha tovuti au blog. Hizi ni website ambazo zinasaidia kuweka matangazo ya bidhaa zako, kuweka unapatikana wapi, kuweka mawasiliano yako. Hii itakuwa ni nzuri kwa sababu itakupeleka far, itakupeleka mbali na utafahamika dunia nzima kwa njia rahisi. Lakini njia ya 10 na ya mwisho ni kutumia mitandao ya kijamii. Kuna Facebook account, kuna YouTube account, kuna Kuna Twitter account, kuna Tango account, kuna LinkedIn account, kuna account nyingi sasa hivi zipo mtandaoni. WhatsApp account unaweza utumie kama njia ya kutangaza na kukuza biashara yako. Ninakupa uhakika ukiweza kutumia hizi njia ukatangaza biashara yako, ukaiweka biashara yako kwenye public, ukatumia utundu huu unaokufundisha, basi hakika utafanya biashara yako ifahamike, wateja wako wataongeza kama mara 100, lakini utauza zaidi na zaidi. Asante sana kwa kuendelea kuwa mwanadarasa wa darasa linaloendelea kila siku ya Mungu kwenye channel ya Heroes Success Stories. Naamini ukizingatia haya, next time you will be heroes. I'm Johaness John, Success Coach. Thank you for watching.